Ambayo inaendelea ku make headlines ni baada ya ngoma ya Top Notch ya kwake Alikiba kutokea kwenye ile EP ya Starter. Kwenye EP ya Starter bwana, ngoma ya Top Notch ambao mle ndani amemshirikisha Marioo na ni ngoma ambayo inashika nafasi ya pili kwenye EP ya Starter bwana, imefutwa YouTube. Mpaka sasa hivi bado vitu havijajulikana kwa sababu Cookie Dad amelalamika bwana, na inavyoonekana kuna scenario ambayo Teddy B producer kutokea pande za kule Kenya 254 anasema kwamba kuna vitu ambavyo Cookie Daddy amevisample kutoka kwenye material yake ya kazi zake ambazo yeye amewahi kuifanya. Ni moja kati ya kazi zake ambazo aliwahi kuzifanya. Mchizi ameiga beat na nini, kwa ameichukua alafu akaenda kuiweka kwenye wimbo wa Top Notch. Kwa hiyo mchizi alichoamua kukifanya yeye ni kuishusha tu ile video YouTube. I don't know kuna utaratibu gani ambao uko hapa katikati mpaka inapelekea mtu tu anaamua kuishusha video while account sio ya kwake na nini, lakini Cookie Daddy amesema yeye hawezi kukubali, yuko tayari sheria zifuatwe, wafikishane hata mahakamani, popote ambako wako tayari kufikishana, kwa sababu yeye kwa madai yake ni kwamba ameiandaa hiyo ngoma, ameshare mpaka tarehe ambayo alikuwa anaiandaa, ametumia muda mrefu sana, ametumia ubunifu mwingi sana, akili, mawazo. Unajua ukiwa unaandaa kitu lazima unakuwa umetuliza ubongo, umetuliza akili ili uweze kutoa kile kitu ambacho ni kizuri. Lakini bana, mtu tu huko anakotokea, yani out of nowhere, jitu tu linakuja linakwambia eti bado wewe umesample na ngoma inashushwa. Kwa hiyo mchizi amesema yuko tayari kufikishana mahakamani na nini na nini, na mimi hapa bwana nikaona kwa nini tu ishie hivi bwana. Cookie Daddy mtu aambie kwanza ili kuwaje, idea ya Top Notch wewe mwenyewe uliipataje, uliipata wapi hiyo beat? Labda huenda kuna sehemu ulisikia, lakini pia Teddy B anasema umeiga kwenye wimbo wake upi, ili pia wazee wa kurelate tuweze kurelate, tujue je, ni kweli umesample vinaendana au haviendani? Cookie Daddy.
Hao ndo makosa makubwa alionayo tu, kwa sababu hata wewe mwenyewe leo unaweza ukaamka tu ukajisikia bwana, hebu nishushe ngoma ya Michael Jackson kidogo hapa, na ikawezekana, kwa sababu wao wanaanza, yaani ukisha claim kwamba bwana una doubt, wao wanashusha, afu ndo wanakutaka wewe uprovide hizo evidence kwamba kwa nini umeshusha wimbo fulani.
Okay. Na wimbo wa Top Notch umeshushwa kwa kigezo cha kwamba beat kama umeisample hivi kutoka kwa Teddy B.
Yeah.
Ni kweli umesample beat kutoka kwa Teddy B ama ilikuwaje?
Yeah. Yaani kitu ambacho hajajua mimi huo mziki ninaotoka 2021 ndani, kwa sababu hata niliposti nilionyesha na tarehe ambayo nimefanya beat ni kama 2021 mwezi wa ngapi huko, yaani miaka kama mingapi nyuma huko. Kwa hiyo mziki umekaa sana ndani, kwa sababu nyimbo ilikuwaga ya Marioo, lakini baadaye ndo kaja kumpa Alikiba kwamba ingize verse ya pili.
Okay. Na Teddy B ngoma ambayo anasema kwamba wewe umesample beat yake ni ngoma gani?
Yeah.
Labda huenda zikawa zina relate kweli ama ni aje?
Yeah. Anasema nana nana sijui.
Ah, Nana.
Yeah.
Okay, sasa na wewe umeamua kuchukua hatua gani? Kwa sababu nimeona pale umesema uko tayari kwenda mahakamani na nini.
Kwa sababu unajua vikitokea miosho kama hiyo anakuwa sio sawa. Kwa hiyo lazima kuwe kuna mwisho mzuri. Hamwezi tu, kwa sababu hata yeye mwenyewe kapuuzi, kashusha bila kuwasiliana na uongozi wa Alikiba, kwa hiyo kafanya upuuzi. Alafu mwisho wa siku kashusha, alafu hakuna shida yoyote. Kwa hiyo inabidi yeye tujue tunalimalizaje hili.
Kwa hiyo sasa ikitokea kwenye situation kama hiyo imeshajulikana kwamba wimbo ni kweli hamkusample na nini, kitu ambacho Teddy B anatakiwa kukilipa kwenu ni nini? Kulipia zile viewers ambazo walikuwepo tangu mwanzo?
Yeah, kwa sababu huwezi ukajua kastopisha kiasi gani hapo. Kwa hiyo kamtia hasara mkubwa msanii Alikiba. Kwa hiyo inabidi ajue hiyo kitu anaifix vipi, kwa sababu kaziba biashara ya mtu siku ngapi hizo, na ngoma ilikuwa inafanya vizuri unajua.
Okay.
Yeah.
Na wewe kama producer uliathirika vipi sasa? Kwa sababu nimeona wewe ndo umeumia, yani umeonekana umeumia zaidi hata ya Alikiba mwenyewe.
Kwa sababu mwisho wa siku msanii anaweza kahisi au dogo alifanya hivyo, kwa sababu huenda yeye mwenyewe pia ajue hiyo historia ya huu muziki umetoka wapi. Unajua mimi sina kawaida ya kumsikiza producer yoyote yule, kwa sababu mimi kichwa changu nakijua, yaani mimi kichwa changu kimechanganyikiwa, kipo noma. Kwa hiyo siwezi nikamsikiza mshamba yoyote yule kwenye swala la production, kwa sababu najiamini.
Okay. So hili swala linavyoonekana halitafika mahakamani. Kwa hiyo kwenye malipo na wewe kuna chochote kitu ambacho utakipata kama Teddy B atalipishwa?
Sasa kama tunaenda mahakamani, Itabidi ajue, inabidi afidie huo muda kwanza kunipotezea kazi mimi kwanza kufuatilia kesi mahakamani. Alafu pili, unajua tayari ameshaniwekea dosari kwamba nimemkopi, alafu kitu ambacho sio sawa. Kwa hiyo inabidi hivyo vitu vyote vijue, tujue na vifix vipi. Kwa hiyo ndio maana mimi nimemwambia aende mahakamani kwa sababu kafanya kazi kiholela, kashusha bila kuwasiliana na msanii. Kwa hiyo inabidi alimalize kama alivyolianza.
Spotlight.